Swahili, English. I want to first ask, how is Moses doing? After all the joyful noise. It's really great to see him jumping, huh? That's really great. It's good because he's practicing. When he go to Africa, it will be so easy for him already. Amen. We want to apologize for the heat. We have an air conditioner, and in this building, we really have three congregations that fellowship in here. So we are the third. And it looks like people who came before us, they really reset it in the thermostat downstairs. And it's locked. I tried to put in my knowledge, but I don't have enough electronic knowledge. So we want to really ask you to bear with us as we go through this. We apologize really for that. But the children are already downstairs, but they will be back here in a few, maybe in half an hour. They'll be up here because we have set up downstairs. We are also excited for really after the fellowship having some feasts. Amen. Tunashukuru Mungu sana kwa wakati huyu. Tunaomba msamaha kwa wale wote ambao hawazoei hali hii ya joto. Tuna kipima joto kama kipima joto sijue ya kupunguza na kuongeza. Sasa naingia huko, mnajua kanisa kama ngapi, wale wenye waliingia mbele inaonekana walifunga. Najaribu kutia baridi kuwe imeshindikana. Ndio maana ninawaomba tuweze kuvumilia kwa muda mdogo ili tupite katika haya mbio mbio. Jameni, mtaniua razi tena, mtanisamehe sababu nitaanza kurudia Swahili, Kiingereza. Tujaribu labda kuweka mafikiri pamoja, usipoteze point ya mahubiri yetu ya leo. Ninatumaini ya kwamba itakujenga na pia itakuwa mwongozo ikiwa ukiweka sikio vizuri. Najua tunahitaji Kiingereza na tunajifunza, pengine huko siku zijazo huko tutakuwa tunajitahidi kwa lugha. We'll be going back and forth. So watch this, how's going to happen. And I want you really to bear with me and really be patient as I try to walk through this. See, I have two Bibles here. And I'll try my best to do what I can in terms of going back and forth to hear the word of God. Most people know me. My name is Joshua Bashizi. I am a pastor here at the Mission of Christ. It's an honor and a privilege to really be in front of you again today to share the word of God and share with you what the Lord is going to speak through his word. Again, I welcome you all, and before we go into the word, we going to pray, and then after prayer, we will step in immediately in the word. Basi tutaomba Mungu bila kukawia, tukitia mafikiri yetu pamoja. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo akaye mahali pa kuinuka juu mbinguni, tunakushukuru kwa siku ya leo ambao umetujalia Bwana kuwa ndani ya hekalu lako kusikia neno lako. Asante kwa neema, rehema ambayo umetupatia, kwa sababu Baba sisi hatustahili, lakini ni kwa neema yako. Ndio maana tunasema asante Bwana wa majeshi. Tazama tena tunaingia kipindi kizuri Bwana kusikiliza neno lako. E Mungu, tazama mimi nasimama hapa, naomba Bwana niwe kama spika. Nioshe na damu yako ili Roho Mtakatifu Bwana uweze kupenya ndani ya moyo wangu, anene na mimi. Jehova, gusa kinywa changu pia. Naombea wale ambao watapokea neno hili, e Mungu, watembelee, fungua masikio yao ya kiroho, na neno hili Bwana ikuwe faraja kwao na mwongozo bora. Kwa jina lako tunaomba Yesu Kristo, amena. Katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 12 kuanzia pale kwa mstari wa 7 mpaka 14, Paulo anaongea sana kuhusu kanisa na kusema kwamba kanisa, anaionesha kwamba kanisa ni mwili wa Kristo, na anasema kwamba kanisa ina viungo vingi na kila kiungo kina maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Leo hatutasoma hapo sababu tumetia mafikiri hapo kwa hii somo, lakini unaweza kubaliana na mimi kwamba imetushinda somo hii. Hatuwezi kuyashika yale ambayo tunafundishwa. Tunagombana kati yetu, mafarakano, kukululana, kukosa upendo, yale yametushinda, na ndio Paulo anaongelea hapa. Baada ya kuungana kwa upendo ya Mungu tunabaguana. In 1 Corinthians chapter 2 verse 7 to 14 down here, Paul talks about the body of Christ, and he talks about the gift that the Holy Spirit gave the body of Christ, and each body, each branch of the body has its own functions, and they all are important as well. I'm not going to focus here. I just give that as an example because this lesson we have felt this. We have felt to maintain that, to comprehend, to know that what it means to be a branch of the body of Christ. Instead of uniting by love, we divide, we fight, we do this and the other. While love should be centered to guide us. Amen? Today, I want to focus in some other area. And I hope you really get this as I am trying to process it myself, because it's so heavy, it's so beautiful, it's so rich. While in school, I learned about two things. There was two majors that I really loved. I loved biology, and I loved also psychology. I was not good at either one, but I tried my best because language was always an issue. There's so much terms. When I was there with the little knowledge that I have about the book of God, the Bible, I happened to see that there's so much that they pull out of Bible to really try to make people understand. I happened to learn two things about when they was talking about the structures and how the personal think, how the personal feels. So I grasped the feeling and the emotion, the thoughts. I came to understand that it's not for free. The Bible says you have to guard your heart. It's not for free that we have been advised to seek the Lord. Nimetambua ya kwamba miongoni mwa vile viungo vyote ambavyo Paulo amesema kwamba mwili wa Kristo una viungo tofauti na kila kiungo kina maana yake. Hakika hiyo ni kweli. Wakati nilikuwa shuleni nikajifunza kuhusu mambo mawili. Nimejifunza kuhusu roho, nikajifunza kuhusu hata akili. Na hapo niliweza kutambua, nikajiuliza, naona kwamba hawa walimu wala wanasayansi wanatosha hata mambo mengine mubiblia kufundisha. Nikatambua ya kwamba wanaongea kuhusu roho, wanaongea kuhusu akili. Mimi nilikuwa napendelea kusoma sana wakosi wanaita biolojia na saikolojia. Nilipenda sana sababu ya namna inafasiria namna mtu anakuwa anafikiria na mambo kadhalika kama yale. Na kisha nikatambua ya kwamba Biblia unaona inasema ya kwamba wewe chunga roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo hiyo Biblia tena Sema tazama juu, weka mafikiri juu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo mawili tofauti. Roho iko nyepesi sana, ni nyepesi kuumia, ni nyepesi kubomoka, na usipoichunga, sababu roho yako ndio inaongoza kama mwili wako, ndio inaongoza maisha yako, roho yako. Usipoichunga vema, kweli unaweza kupotea. Ndio maana tunapaswa kuchagua ni vitu gani tunaingiza ndani yetu na ni vitu gani tunaweza kusipoingiza ndani yetu. Sasa kwa niaba ya somo yetu ya leo, twende tukuangalie kwanza katika kitabu cha Wakolosai. For the sake of our lesson today, we are going to read in the book of Colossians. Wakolosai sura yake ya 3 mstari wake wa kwanza. Samahani kidogo. Ndugu Isa, unaweza kusaidia kwa kutafsiri kidogo hapa kwa lugha ya Kiingereza wala Swahili ili tuweze kuharakisha?
Ndio, acha tujaribu.
Asante sana. Tushangilie kwanza kwa makofi. Simama hapa karibu. I love this
Napenda
because it just helped me to even focus on what I wanted to say.
maana itanisaidia niweze kukazia kabisa kwa yale mambo ambayo napenda kuongea.
I prepared this sermon in English.
Niliweza kutayarisha hii somo mu lugha ya Kiingereza,
So if you have some in Swahili, that's going to be more helpful.
na ikiweza kunisaidia kutafsiri katika lugha ya Kiswahili, hiyo itasaidia zaidi.
So we're going to read in Colossians chapter 3.
Na tutaenda kusoma katika kitabu cha Wakolosai,
Chapter 3, verse 1.
Wakolosai chapter ya 3 mstari wa kwanza.
We are going to go up to 6.
Tutaenda kupanda mpaka kitabu verse ya 6.
We are going to read.
Tunaenda kusoma.
So if you have been raised with Christ, seek the things that are above, where Christ is seated at the right hand of God. Set your mind on the things that are above, not on the